Give us another mic.
Another mic. An MC is here. So then another mic. Another mic. Mic nyingine.
6 million. Way too high, high, 6 million.
Mbuzi, tunakusubiri mbuzi.
Way.
Yeah.
Ah.
Yeah. Yeah. Na ningekuwa nataka uyanking ngeshamwambia Father Kanki anipatie, maana miufanya sio mnavyotaka nyie. Na niliongea na Simba kamwambia wakanyagie bisha uona tandala wakufanyizie mistari nateleza ganda la ndizi, nafanya toto kiko tabasamu Babylon peace, sina views kama Breeze or Breeze, ila was born to shine kama mwanangu big twanga la twist sema wana misipaki poda, niko geto ni mitungi wasitaki soda, hizo itikadi zako za kishozi baki goba, nimeshafanya uvuke boda na ugeroma.
Ah.
For now the best young rapper takao taki yang kila pia ni rapper fulani noma kiroho safi. Nashukuru Mungu mambo amekuwa safi safi, na wako tasema cheni za Konde Boy mjeshi. Aya ng'ata ung'atwe, lianzishe ufatwe, wenzako atulevi nasaka mkate, baka ubakwe, umeme ukatwe, ushikwe upakatwe, uliwe na bateri. Itikadi za ajabu kama hizo sina, maneno mengi ya nini kama unaniweza pima. Mtu mmoja ila utasema kikosi cha vina, bora univunje mguu kuliko kunivunjia heshima. Ndio maana napita getoni like I'm boss, yeah, like I'm boss na unisomi seleweki, yeah, like I'm ghost, nakimbiza woni namuuliza moni vipi malengo sokoni napoteza mboni, nafanya wadudu wa njao napoteza mboni, nikiwa hai wanapita like I'm over maringo mengi yani like my name is Casanova. Ring ring sina mano katwa fani mjomba, that's for sure. In all the dating case like Beyonce over. Kwanza nakopa shkopa spapi makopa kopa mask off show my face hakuna nachogopa sina za kuropoka nikana magenge na moka nyongumu ndani kufoka nikitoka mtoka na moka Monday to Sunday ni mawe no fande rule number one is no popo afande mziki wa OMG ni threesome chomande weleta ucho kwako tukutane na kipa kasindano na wachoma bro yo when it now give me channel nimefika age, yeah, I'm getting old mashindano wanashinda me what the story go keep on hunting other nigga they just carry on.
Basi, basi, basi. Pass the mic, pass the mic. Give it up, give it up.
Keep the mic rolling. Keep the beatbox rolling. Keep the beatbox rolling. G G. Mitaa inaotokea talii kumejaa majangili, watoto wadogo ndo wanang'ata ile kikafiri. Chebe chebe shika zuna mwili tajiri, chafu wanavuma jinsi wanavyomtuna Mswahili. Mabifu ya kila siku spidi ni asili, watu wakishamoka madawa za muka adili, polisi wamegairi, serikali kuna kasiri, hata ukiwakamata kesho kutwa nje adili. Naongelea watoto wa kishwa wale matajiri, wakishaharibu nasikia kesho wamesafiri. Wengi wanamiliki manyumba ndinga makasiri, kwani kuna ndugu tadhani tupo Mamisri, tofauti na Isri. Madada zetu wadogo hawajisitiri, hawajifikiri, bado mwari la maninja ameshakikiri. Pande hizi rumba kale watufikiri, tunajitoa muhanga jamshabab na kiwikiri. Love is born. Ati wakiiba wanasomewa ibadili, umejibadili huku wanawake wanajibadili asili na mwili, amfaisha na wasiri na ukijua Kiswahili unaona sehemu za siri, ukipata itikadi huku unauliwa kikatili. Wazee wa jihadi kina Budu walitabiri, nani kafiri nani na msiri nani maskini, maskini anauawa kisa kagawa pawa tajiri. Ukiwa na kata teke huku na goga kama mboga, Mombasa sio sehemu unakuja unatoka soba, bunge taifa imekwisha kisa majambi mash. Usilikie jiji mitakusheki hapo boda cha ya yi ehe i yeah.
Ah, basi, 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 basi.
Salamu ziwafikie huu ni wimbo wa fikra, masesista barikiwa na sio kipimo cha bikra. Ni track imesimama cause the industry is naked, nachoandika kiko daima cause the world is so wicked. Mbona hamkuitwa king kubaki kuwa majuto vijana wengi wanasing cha mshangaza bwana soko industry makuzi wapuzi wamejelea kibona ngekuwa mvuvi samaki ngejipatia. MC anakaza msuri vibaya hapati namba, ukimwona anaishi vizuri ndio alipitia kwa mganga. Mwanga ametangaa, sina stori za vikindu kwa ungo wanga na paa kwa mbele nguo nyekundu ajibika muza sura muda makuzi umepita, bora kujami kwa bastola, mziki umegeuka vita, jitahidi kufanya kwetu kishashi uandike kata maigizo na kabisa na shanga wanaojileta wengi wengia kwa fani kuuliza atatoka lini, sana ikuja msibani hujua marehemu aliacha nini, mambo yanazidi umri, umri unazidi tabia, so dasturi ni kali, alafu ni hip hop asilia. Amani.
Mbuzi. Kwanza kabisa nafurahi na nashukuru sana Mungu. Sasa hivi naweza nikaonekana kama moja kati ya alama ya hip hop Tanzania. Hii ilikuwa kama ndoto tu mwanzoni kipindi naanza na rap mtaani, ndugu zangu wananipigia kwenye, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ananipigia ngoma kwenye kama kidumu hivi au ndoo na rap mtaani, yani bila kujua kama kuna siku moja naweza nikakaa sehemu kama hii hapa nikawa nazungumza hivi sasa hivi. Lakini nashukuru Mungu, hip hop sasa hivi inaenda kuwa kitu kikubwa sana Tanzania. Unajua hii festival ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji sana sana sana, mashabiki na watu wote ambao wanapenda hip hop, wanafuatilia hip hop, kwa sababu kwa muda mrefu sana kumekuwa tuna matamasha yanayoendelea ambayo yanakuwa ni mchanganyiko, labda matamasha ya media, matamasha mengine yanayoandaliwa na watu wengine binafsi, lakini yanakuwa matamasha ambayo yanakuwa sio ya general moja. Lakini vizuri sasa hivi kumekuwa na hili tamasha ambalo linasimamia misingi yote ya hip hop, na nafikiri itakuwa ni tamasha kubwa sana kwa sasa hivi East Africa nzima, kwa sababu linashirikisha wasanii kutoka nchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, I mean Europe, France, huko Europe kote maana yake umeona. Kwa ni tamasha kubwa sana. Na East Africa kama unavyoona Kaa la Moto yuko hapa na kuwakilisha Kenya, umeona. Nafikiri miaka iliyopita kulikuwa na wasanii wengine ambao walitoka Kenya na sehemu zingine, lakini mwaka huu nitakuwepo mimi kuperform pale, na itakuwa for the very first time nitakuwa na perform na band mwanzo mwisho, yani itakuwa playback. Yeah, kwa hiyo naomba tuisupport hii festival kwa sababu hata ubalozi wa Ufaransa wenyewe mnaona kabisa wamejitolea pia kusupport hichi kitu. Kwa hiyo ina maana unaweza kuona wenzetu tu wanaweza kuona hichi kitu kina ukubwa gani. Kwa hiyo sisi hapa kilichobaki ni kuendelea kuisupport hii festival kwa sababu ni yetu na inaendelea kufanya hip hop iendelee kuwa pale pale. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba watu inabidi wajitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu itakuwa ni hip hop day, yani itakuwa siku ya hip hop na vitu vitafanyika vingi sana. Na mimi performance yangu itakuwa ni tofauti kidogo na performance zote ambazo nishawahi kuzifanya. Kwa hiyo mnakaribishwa wote. Nafikiri.
Asante sana. Thank you, Tanzania. Just to give flowers to Tanzania. Tanzania is a beautiful space, my second home miaka nyingi sana. Kwenda tu straight ni kwamba hip hop kama hip hop ni real in reality kuleta watu pamoja, na I think hiyo ndo Hip Hop Asili Festival inafanya. Being in Mombasa, because Mombasa ni chimbuko la hip hop, wa historia ya hip hop in East Africa, kwanza na Sailors, same to Tanzania ambao tunajua watu kama GWM, kina Hardcore Unit, kina HBC, unajua vitu kama hivyo. Na yote ni kwa sababu pwani ndo walikuwa wanakuja wazungu na zile tape za NWA, Snoopy and au kina Chuck D's, na labda watu wengine huwa wanaweza sahau kwamba pwani, japokuwa kuna utaratibu mwingi uswahilini, dini na vitu kama hivyo, lakini watu wakisimamia misingi yao huwa na paint picha kubwa. I'm happy saying that Dar es Salaam ime space nzuri sana na imeshape hiyo kitu in East Africa, same as Mombasa au kina Fundi Frank, unajua watu kama kina wa huko fulani Nairobi pia the Dandora, peace kwa kila mtu. So I'm here kwa sababu one, niko nyumbani, I feel comfortable being in Dar es Salaam. Two, Swahili inatupatia umbrella. Swahili kama lugha, kama culture inatupa umbrella kabisa kuweza kuelewana vizuri. Labda angeitwa mtu mwingine tu all over from East Africa, labda ingekuwa sio Kaa la Moto ama sio Young Lunya, but then kila kitu kina sababu, au sio? Na all in all tumekuja ku labda mi na my brother hapa tunawakilisha MC ambao ni element kubwa ya hip hop. I'm not talking about the rap music and the sport in it na hizo competition, no, the MC ambao nikidhani MC, graffiti, breakdance, DJ, unajua knowledge, hizo ndio elements za kwanza tano. Be it anaposema Afrika Bambaataa na kina KRS-One na I love it kwa sababu hapa ndo inafanyika na this is the only biggest festival we have right now in East Africa. Na you been here, the media, the fans, mashabiki, unajua wadau kuja kusupport ndo inafanya hip hop inakuwa kubwa because it has been a long time tumekuwa isolated. The hip hop community, the hip hop, watu wanajua tu jamaa anachezwa kwenye redio, jamaa anafanya 1 2 3, that's hip hop. Mtu kama Bankslave ama watu kama Kalasinga wanachukuliwa au sio hip hop, lakini wale wana represent element kubwa even more than rap, kwa sababu graffiti ni kubwa kuliko MC. Sijui umeelewa vizuri. Same as break dance na DJ ni kubwa kuliko MC. MC was just the part of the freestyle thing, you keep your hands up at least to move the crowd. So sisi kuwa hapa, it's only about hip hop, really reality, the knowledge, the workshops zitakuwa zinafanyika na ule brotherhood ambao tunaujenga. Plus pia it's so nice, so so nice. It's the right time wakubwa vyombo vya habari ama the ministry nini waanze kuamini kwamba hip hop ni kitu fulani kizuri ambacho mpaka hapa tunafanya na live music. Ina maana tunataka kukwepa ile kwamba beat tu mtu anaweza rap ama jamaa ata rap tu. No, we need to bring the music in it. We need to bring the sense, the emotion, the melodical space ya spiritual part ku connect na the real thing. Unaona? So I'm happy being here na asanteni sana. This is my land, this is my home. I'm African. Me, I'm living without borders. Ndio maana Tanzania is my home. Na thank you to all the legend before us. Unaona? I'm talking about the first generation, second, third, mpaka fourth. Unaona? And also thank you to Hip Hop Asili Festival, Mathei, jamaa ambaye yuko so humble na jamaa ambaye yuko so focus, au sio? Na all the sponsors na wale watu wote ambao wamemake kitu ki happen, au sio? I love you so much. I love Tanzania and I'm happy you've been here. So let's smile. Thank you. Asante.